Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Jamani, kimenikuta kijambo mwenzenu. Nasema hivi, jana nimealikwa shughuli, yani birthday. Kuna mtu mmoja anaitwa jina lake Aisha na picha yake hiyo hapo juu mnaoiona. Hana adabu hata kidogo. Kaniambia Mau, tarehe 21 na birthday yangu na kualika uje Gymkhana saa 1 kamili ushafika. Nikamwambia kadi yangu iko wapi? Kadi ukifika utaikuta huko huko. Cha bibi mie bibi nikaukoga. Nikavaa mwenyewe nikapendeza. Haya, nafika hiyo saa 1. Maanake shughuli nimealikwa saa 1, lakini nikasema sendi saa 1, unatujua watoto wa mjini. Watoto wa mjini tukialikwa saa 1 tunakwenda saa 3, saa 4, wengine saa 5. Mimi nikatoka saa 5. Nafika pale hakuna mtu hata mmoja. Kanikusudia nini huyu mwanamke huyu Aisha? Kanikusudia nini? Nasema hivi, akome, ashika adabu yake. Na sio yeye, tuna wengi wanaotaka kunalika shughuli. Kama hawana shughuli basi nialike mie. Mimi mtu mkubwa kama mie kwenda kunitaabisha kule usiku. Na sasa hivi kama mnavyojua kuna mtu hana kichwa na rada usiku anatafuta kuja kunjeni ukutane naye. Akome mtu, nasema kabisa. Naogopa atasokwa na vichwa na mikono. Mimi nina kila kitu chako, kichwa nacho na mikono ninayo. Umeelewana? Tena na vichwa viwili, kimoja nimekiweka akiba. Sitaki kualikwa shughuli ambazo hazina kadi, sitaki kualikwa shughuli ambazo shughuli empty. Maanake shughuli haina kadi, hamna vyakula. Na mimi najua Dracula, napenda kula. Nafika kule hamna hata kile ile kuona watu wanashughulika, labda wanapeleka vyakula huku kurudi huku. Jamani, sijaona kweli vizuri. Mtu akome kunalika shughuli kama haina msimamo. Anakuja kunitumia message sijui saa ngapi, ananiambia mama, mimi ndo kwanza nafika. Ndo kwanza unafika kitu gani? Unataka mambo ya mjini wala huyajui. Ukome Aisha, nakwambia na namba yako nishaifuta, nishaiblock. Ndo nini kunifanyia mambo yale? Unanifanyia mambo meusi. Unanialika shughuli, unanileta kama pale mtu mkubwa tena naanza kuhangaika na dunia. Naitafuta shughuli iko wapi siioni. Nimeona viti tu na waimbaji wawili. Kweli vizuri? Na nakwambia hivi, na pesa zangu utanilipa. Maanake nimechoma mafuta mwenye, mnajua mimi napenda kupakiwa kwenye bodaboda. Nikapanda bodaboda mwenye kutoka nyumbani mpaka Gymkhana. Kweli nafika Gymkhana shughuli hamna. Shughuli hamna kweli vizuri. Pesa yangu ngaenda kununulia kuku sasa hivi ingekuwa wapi? Singenenepesha ile wowo likazidi kuvimba. Leo nakwenda pale pesa nampa yote bodaboda, nipeleke na kunrejesha. Kweli vizuri? Huna shughuli bibi, kaa nyumbani, wache wenye shughuli zao washughulike mjini. Maana nilisema au mambo haya kama ya Verde. Maanake Verde mpaka taa zinazima watu hawajaondoka. Sijaelewa jana ilikuwa vipi. Mtu akome kunalika shughuli sio na msimamo.